Wewe una changamoto yoyote ya mahusiano, mpenzi wako amekuacha, mpenzi wako amekukimbia, haupewi matumizi, mwanamume wako amekuwa na wanawake wengine, tatizo lolote linalohusiana na mapenzi na kwenda kukuelekeza ni namna gani unaweza kutumia dawa hii ya kivumbasi. Kama unayoiona kwenye picha hapo, hayo ndo majani ya kivumbasi. Namna gani unaweza kutumia kivumbasi hiki katika kurekebisha penzi lako lililopotea, katika kumrudisha mpenzi wako aliyekuacha, na shida yoyote ile inayohusu mahusiano, basi utakwenda kuitatua kwa kutumia majani haya ya kivumbasi. Hello, habari, karibuni tena katika channel yetu. Na kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, please usisahau kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti video mpya. Na moja kwa moja bila kupoteza muda tutakwenda kwenye somo letu la leo, ambapo nitakwenda kukuelekeza namna gani unaweza kutumia kivumbasi kwenye matatizo yote yanayohusiana na mahusiano. Kwanza utatakiwa kwenda kuchuma majani yako hayo ya kivumbasi. Yanajulikana sana, nadhani hakuna mtu asiyefahamu majani hayo. Na muda wa kwenda kuchuma kivumbasi hiki inabidi ni asubuhi kabla jua halijachomoza. Hilo ndo sharti la kwanza katika kwenda kufanya dawa hii. Unatakiwa uchume majani ambayo yani utachomoa kama nilivyo huo mti unavyoona mimi nilivyoshika, utachomoa kama ulivyo. Ila inabidi muda uwe ni asubuhi kabisa, yani mapema kabla jua halijachomoza, ndipo utakapokwenda kuchuma dawa hiyo. Na pia baada ya kuichuma hiyo dawa usitakiwa uiweke ndani sehemu mpaka ikauke. Hauruhusiwi kuianika kwenye jua. Inatakiwa ikauke, lakini kwa kutumia, yani ikaukie ndani, yani inamaanisha kwamba sehemu ambapo jua halipigi. Kwa hiyo utaiweka kama ni ndani au sehemu popote, ila ambapo jua haliingii mpaka itakapokauka yenyewe. Na huwa haitumii muda mrefu kukauka, siku mbili tu unakuta hilo jani limeshakauka kabisa. Kwa hiyo utahifadhi mpaka itakapokauka, hapo ndipo utakapoweza kufanya hii dawa. Kwa hiyo utachukua lile jani lako ambalo limekauka kabisa la kivumbasi, utakuwa uchukue pamoja na chumvi ya mawe kidogo tu. Kisha baada ya hapo utahitajika kuwasha jiko lako la mkaa. Liwe la mkaa, liwe la kuni, bado upate mkaa ambao maana inahitajika kuichoma. Hii dawa ni ya kuchoma. Kwa hiyo utachukua kivumbasi chako pamoja na chumvi ya mawe, kisha utasogea karibu ya jiko lako na utaanza kuichoma huku ukiwa unanuia kwamba katika nguvu iliyopo katika kivumbasi hichi ninafanya dawa hii kumvuta fulani fulani au kumfanya fulani fulani anipende, anisikilize, anirudie. Hapo sasa unakuwa unanuia vile vitu ambavyo wewe unavihitaji kwa huyo mwanaume au mwanamke ambaye unaona kabisa sasa hivi amebadilika, au unaona haumuelewi kwenye mahusiano, mambo yanakuwa hayapo vizuri. Utanuia huku ukichoma kivumbasi chako, utanuia mpaka pale ambapo utakuwa umemaliza kabisa kufanya manuizi. Utanuia mambo yako yote kuhusu mahusiano, ukitaja jina lake huyo mtu akurudie, akufanyie hichi na hichi. Kisha utaendelea na mambo yako. Kwa hiyo siku utakuwa umemaliza. Ila zoezi hili ni vizuri kulifanya siku yoyote, ila isiwe siku ya Jumanne. Siku ya Jumanne ni siku ambayo ukifanya dawa hatapata matokeo yoyote. Na pia napenda kusisitiza kwa wale ambao wanataka kufanya dawa hizi, ni vyema ukaanza dawa za kusafisha nyota, kuondoa nuksi na mikosi kwenye mwili wako ili uweze kupata matokeo kwa haraka. Zoezi hili utalifanya kwa muda wa siku 7, ila isiwe siku ya Jumanne. Itakapofika siku ya Jumanne utairuka na utaendelea siku nyingine. Hapo utakuwa umemaliza zoezi lako la kufanya dawa yako hii ya kumvuta mpenzi, kumfanya mpenzi akupende, akusikilize. Na mtu yote ambaye una shida ya mahusiano, basi kwa kutumia kivumbasi hiki chenye uwezo mkubwa sana wa kutatua matatizo, itatatua tatizo lako na wewe. Cha muhimu ni kuwa na imani katika kile kitu ambacho unakifanya, maana vitu tunavyofanya hapa sio uchawi, ila ni vitu vya asili. Kwa kutumia nguvu ya asili ya ulimwengu, vitu vya asili, unakwenda kurejesha mahusiano yako, unakwenda kufanya dawa hii na hakika utapata matokeo mazuri sana. Asante sana, nashukuru kwa kunisikiliza. Na pia kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, Please usisahau kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti masomo mapya.